Tanganyika Weto Company Limited, TANWAT, having its headquarters in Njombe region, has been providing elder care and support to seniors aged 60 years and above since 2012 under its hospital unit, TANWAT Hospital, by providing them with basic social needs and health service. TANWAT, in partnership with McGill University Ingram School of Nursing, Highlands Hope Umbrella, HHU, a local organization based in Njombe, has been providing community support to various groups, including elder population, people living with HIV, orphans, and vulnerable children found in Njombe, specifically all villages surrounding TANWAT forest fields. On 8 February 2020, more than 18 elders from Kibena and Itulike villages of Ramadhan Ward in Njombe Town Council received free cataract surgery and treatment at TANWAT Hospital as one of the activities under Elder Care and Support Program after being diagnosed to have such a problem and having poor financial capability to afford treatment cost. Few days before surgery, more than 60 seniors were checked and their eyes tested. As a result, 18 of them were found to have cataract causing poor vision. That is why TANWAT Hospital Administration decided to arrange free surgery service, transport and accommodation for seniors.
Msaada mkubwa sana, kwa sababu hatukutegemea. Saa hizi tunaamini tutapona.
Ila nashukuru sana walionisaidia kuniuguza mpaka nikawa naona hivi. Nawaona na nyinyi wote nawaona, na macho hayo nayaona mnayoangalia nayaona. Zamani nilikuwa sioni, nilikuwa naona nusu hivi kidogo, lakini sasa naona yote.
Jana wamenifanyia operesheni, tumefanyiwa, wametoa kitoto cha jicho. Leo asubuhi wametutoa walivyovitubandika, wametusafisha. Leo naona kabisa kabisa, naona raha, naona nafurahi watu wanaotusaidia sisi wazee tulikuwa tunashindwa, wanatusaidia kwa msaada, wametuona si wazee. Tunashukuru Mungu, Mungu awabariki.
Dr. Florian Mdem, the optical unit coordinator at TANWAT Hospital, is explaining the cause of cataract.
Kwa maelezo sasa, hiyo cataract ni nini? Ni ukungu kwenye kioo, kwenye lensi ya jicho. Kwa hiyo lensi inapopata ule ukungu, mwanga unakuwa unashindwa kupita moja kwa moja kuelekea kwenye tabaka la uoni la jicho, hali inayopelekea mtu kushindwa kuona vizuri. Sababu zinazoweza kusababisha hiyo hali sasa ni nini? Sababu ya kwanza kabisa ni uzee au umri mkubwa. Kwa hiyo hata leo mnaweza mkaona asilimia 95 ya wagonjwa ambao tunawafanyia leo ni wazee. Sababu ya pili inaweza ikawa ni kuumia kwa jicho. Kuumia kwa jicho kwa namna yoyote ile inaweza ikapelekea mtu kupata hilo tatizo la mtoto wa jicho au ukungu katika jicho, kwa jina lingine tunaita cataract.
TANWAT Hospital has also been working in partnership with Tanzania government in providing community service, especially to elderly population. And here Dr. Simon Luvanda, who also participated during this campaign, is explaining the magnitude of the problem in Njombe region.
Tatizo la mtoto wa jicho kwa mkoa wa Njombe tuseme ni kubwa, kwa sababu hawa waliofika 16 ni wachache, na kwa sababu wao pia wamefadhiliwa na TANWAT na makampuni mbalimbali, ndio maana wamefanyizwa operation. Lakini walio wengi vijijini wapo wengi wanashindwa tu kuja mjini ili waweze kufanyiwa operation kwa sababu tu ya hali ya kiuchumi au kwa sababu ya kushindwa kufika huko. Unajua mtu haoni alafu anakuja mjini anakuwa na mawazo mengi, naweza nikagongwa na magari, basikeli, nani wa kuweza kunipeleka kule ndio naweza kupata huduma. Kwa hiyo tatizo ni kubwa.
Betseba Betty Duke, A matron at TANWAT Hospital and the project coordinator for the Elder Care and Support Program has explained her thanks to all stakeholders, including McGill University Ingram School of Nursing, Canadian Friends of Highlands Hope, Highlands Hope Umbrella, and those who in one way or another facilitated the achievement of the service provided to elders.
I appreciate all those who helped us to reach this target of 20 and those who have been helping us since we started the research. Our friends from Canada, McGill University School of Nursing, but also the St. George's School, Highlands Hope Umbrella. We appreciate their work. We appreciate also the support from the government, because you can't do anything from the community without the permission from the government. Our partners, all other partners, which I just say I appreciate their work.
In order to reach the goal of supporting at least 100 elders with cataract problem, Mr. Edmund Mnubi, who is TANWAT Hospital Manager, said that TANWAT is looking and calling for partnership with the other companies and institutions in and out of Njombe region to join hand in facilitation and support the treatment to seniors who are marginalized.
And we are still asking for stakeholders to see where they can help, financial, moral, so that we can achieve this objective. Currently, the cost of doing this operation is big, is huge, because we are leasing the equipment. We have to get doctors from specialized hospitals from far, maybe Dar or Mbeya. But if we get people who can support us on the training to our own doctors, those who can support us in equipment, cataract surgery equipments, fellowship trainings, or financial, it will be of huge help to these seniors who cannot afford the servicing. But it will also bring a service closer to the community, to other people also who can afford. So with those few words, I'm happy to have contributed some positive energy to this good act, and I want to thank everyone who has contributed, my fellow staff, and the key partners, TANWAT, McGill University, HHU, Highlands Hope Umbrella, and special thanks goes to my director, Mr. Bram Goswami, our CEO, Dr. Rajiv Singh, the key people in Montreal, Canada, where we are getting our connection, Mr. Royo and Dr. Madeline Black. So thank you. Asante sana.